So you know what has been happening over and over again, by the way. Tumekuwa na ngori mob sana pale kwenye chuo za high school and all that. Sasa Bungoma Massive waliamua, unajua ni aje? Sasa iko hivi, eh? Sisi tunaweka gate ya 3 million. By the way, na walisema hiyo ni initiative. It's an initiative mpaka mapero walikuwa involved. Well wishers walitoa mkwanja like I think thao mbili per parent. Wakatoa, wakasema hiyo ni well wishers walipeana hiyo mkwanja. Gate ikawekwa ya 3 million. Alafu sasa pale kwa nini wako na cell, wako na detainment cell baba, eh? In case of anything ina happen, kuna watu wanawekwa pale kwa detainment in case hata makarao wana need kuitwa, unawekwa hapo before makarao wakam. And it got me thinking, wow, tuko na detainment cell kwa high school. Yo, tumefika hapo, is it that crazy? Is it that bad? Tumeamua kuweka detainment cell kwa chuo. Okay, maybe about the gate, what speculation ni it should have gone maybe to extracurricular activities, maybe ICT wange improve vitu pale chuo. So I don't know about the detainment cell, hapo ndio kidogo yenyewe bugdha. How now? Hawa ni watu wei manze wako chuo. So ukianza kuweka detainment cell, hata kama ni wewe ukianza kuingia kwa hiyo gate unaanza kushikwa na stress before uanze masomo. Shatta, what do you think about that, wazee?
Nani amesema hawana ICT equipment?
Bro, just answer the question.
Si wako maybe ukiona iko sawa. Iko sawa kama wazazi walikaa chini wakajua sisi tuko na watoto vichwa ngumu na tunanihitaji tuweke kitu kama hii kwa shule ndio watoto wetu wasome.
Waweke detainment.
Iko sawa.
Gate ya 3 million iko sawa.
Iko sawa. Hata hiyo seli ilitengenezwa shule kama wazazi wameapprove, iko sawa.
Cell iko sawa. Wow. Haya.
Because wamekaa chini in their own wisdom wakaona watoto wetu kidogo wanapotea.
Wamekuwa vichwa ngumu. Young generation.
Unaona, what I believe is kama wazazi walikuwa involved na wakasema iko sawa, iende sana. Because why? They know their children na hakuna mzazi anachukia mtoi wake. We do this out of love. Sawa sawa. Na pia watoto wakiingia shule wakijua kuko hivi they will behave. Sawa. Bora tu mtu asi overstep. Bora mtu asifanye kitu hata illegal. Sawa sawa. But hata nyumbani kuna venye mtu yeye analeta vurugu mumfungie kwa room mkingoja mzazi akuje. Sawa sawa, it is doable. Okay? Mimi hiyo sina shida kama wazazi walikaa chini wakaamua watoto wetu tunawapeleka na step hivi. Mimi mama yangu akinikanyagia chini kichwa akinipiga kama mwizi, ni nani alikuwa anakuja kunitetea?
We, unawekwa kwa gunia bro. Hakuna, unawekwa kwa gunia unapigwa.
Unaona? Na kama okay, kwa gunia kuniweka, lakini alinikamatia chini.
Yes. Kichwa hivi.
Alinikamatia chini karibu aniue. Sawa, lakini I became a good person.
Yes. That's why we turned out to be the way we are actually.
Nilikuwa nimeanza kuwa mrui. Unaona? So hawa hata wa siku hizi watu wa kuwa pampered hivi, kuwa pampered hivi.
Hawa.
Wacha wazazi, kama wazazi wameamua hiyo ndio step ya kupeleka watoto wao.
Yes, I.
Bora you are not doing anything barbaric or anything illegal, iko tu sawa.
Wadau.
Because hii generation pia nayo imedekezwa sana, sio ati ni eh.
Imedekezwa sana, wana responsibility. Tuambieni pale kwenye hashtag ya WaksTikiTaka.